Wacha tuzungumze naye Dan Mogera, good morning.
Good morning, Ann.
Sasa ni happy birthday, happy new year, merry Christmas, what is what? Imekuwa kitambo.
Zote tu, zote tu. Imekuwa muda mrefu, lakini twashukuru Mwenyezi Mungu jalali asiyelala kwa rehema zake na neema zake.
Karibu sana Dan Mogera. Sijui ile headphone tutaiweka ama utaivalia kidogo ili tuweze kupata sauti yako vizuri.
Asante.
Yes, hapo tunakupata vizuri. Tulionana mwaka uliopita, sio?
Kabisa. Nafikiri mwaka uliopita Januari hatukuonana hata kunywa chai hivi yani. Uko na hakika hata kama si kwenye studio.
Chai tumekunywa mwaka huu, lakini sasa kwenye studio ndio hatujapatana mashabiki wetu.
Kabisa.
You're well though?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Now Dan, nilikualika leo ili tuweze kuzungumzia masuala kadha wa kadha, na ni masuala ambayo wewe mwenyewe umebobea, kando na kuwa kiongozi na leadership coach, unafanya tu mambo mengi.
Kabisa.
Najua pia masuala ya ndoa ni masuala ambayo unaangazia kila kuchao.
Kama mshauri nasaha na pia kama coach wa familia na coach unajua certified coach wa familia na ndoa pia.
Yeah. That is beautiful. So Dan, tukizungumzia mambo na ndoa za kisasa, modern marriages. Kuna mtu ambaye kidogo haelewi modern marriages ni ndoa za aina gani?
Ndoa za kisasa ni ndoa za watu ambao wanaoana katika tuseme malimbuko yale ambayo yako sasa. Wanakumbana na shida ambazo zimechipuka, ambazo hazikuwako pengine miaka kama 20 iliyopita. Na ndoa hizi za kisasa unapata kwamba muonekano wake sana unaathiriwa haswa kwa ukuu na mtazamo jinsi dunia inavyotazama wanaohusiana na pia walio katika ndoa. Kuna mambo mengi yamebadilika miaka 20 iliyopita.
It is true.
Ama miaka 24 tuseme kuanzia mwaka wa 2000. Kuna mambo mengi tu ambayo yamebadilika. Sasa watu wote ambao wanaingia katika ndoa, wameingia katika ndoa katika miaka hiyo 24 hivi iliyopita, unapata kwamba kuna mambo mengi ambayo yanawaathiri ambao wasipokaa chini na kutengeneza ratiba yao ya jinsi watakavyoendesha uhusiano wao, basi wanajipata katika mishemishe nyingi tu.
Okay. Kuna watu ambao Dan wanazungumza tu pale kwenye mitaa na sijui wewe kama mshauri nasaha utakubaliana nao. Wanasema kwamba ndoa za kisasa ni kama moto wa gazeti. Ni kama moto wa gazeti. Hizi ndoa hazidumu. They don't last. I don't know whether it's a general observation ama ukitangamana na hawa watu ambao wameishi katika ndoa for the last 24 years. Is it true?
Kuna ukweli na pia kuna ile tunaita kwa lugha ya saikolojia generalization. Manake kuna watu wengi tu wameingia katika hizi ndoa na wakakumbana na hizi shida na hawakuacha shida ziweze kuwamaliza. Wakaketi chini, wakagundua pale ambapo shida ilipo na wakaamua ya kwamba kwa uvumilivu watatatua hizi shida na kujiepusha nazo pia. Sasa ni muhimu kuweza kuelewa hizi shida ni zipi ambazo ningependa pengine tuweze kuziangalia siku ya leo. Maanake nilikuwa nasoma article moja ya katika Psychology Today ya Amy Morin. Na yule Amy Morin anasema 10 reasons marriage has grown tougher over the past 10 years.
10 reasons.
Yes.
Yes.
Sababu 10 kwa nini ndoa imekuwa ngumu sana, maisha ya ndoa yamekuwa ngumu sana miaka 10 iliyopita. Na pengine tukiweza kuchambua hizi tutajikuta katika hizo hali moja ama nyingine. Ukweli ni kwamba unaweza kujua shida iko wapi.
Ni ukweli.
Je, una uwezo wa kujitoa katika shida? Manake wana ndoa wengi wanajua shida ilipo.
They know where the problem is. Hata kabla waende kwa mshauri nasaha wanajua.
Wanajua shida iko wapi. Walakini wengi shida kubwa ninaposhauri wanandoa, nasema kwamba kushauri wanandoa saa zingine can be very draining.
Inachosha mawazo.
Kwa sababu kila mtu ameshikililia msimamo wake na hataki kuachilia. Na hawajui kwamba sababu ya nyinyi kuja pamoja ni kwa sababu kuna misimamo yako mengine utabidi uache na mwenzako awache.
You compromise. Yes.
Ukubaliane na mambo fulani kusudi ndoa iweze kufanya kazi. Kabisa.
Kuna watu ambao wanasema kwamba masuala na fedha Dan, mambo na fedha, mambo na infidelity, mambo na over expectations, kwamba ukiingia katika hizi ndoa ni baadhi ya sababu ambazo zinafanya ndoa haswa za kisasa zikose kunawiri.
Kabisa. Nakubaliana nao kwamba financial strain ama hali ya fedha Saa zingine si kwamba fedha hakuna, lakini makubaliano ya jinsi mtakavyotumia zile hela inaleta shida. Mara nyingi watu wanaingia katika ndoa wakiwa na misimamo ambayo hata hawaijui.
Hawaijui.
Hawaijui. Lakini shida inapotokea, majambo linapotokea ambalo unahitaji kujukumika, ndipo hapo unapoona misimamo hii inaanza kuathiri watu na mwishowe inaweza kumwathiri mwenzako na ikaweza kuharibu ndoa. Kwa mfano, nimesikia tu wanawake wengi wakisema, samahani, ya kwamba pesa zako ni zetu, lakini zangu ni zangu.
Lakini jamani, what is wrong with that, Dan? Because tunajua kwamba a man is a provider.
Unajua sasa huo msimamo ya kwamba mwanamume ndio anahitaji kukimu mahitaji ya nyumbani ni msimamo tena wa kizamani.
Ni wa kizamani. Aliyesema ni nani?
Zamani, mwanamke alikuwa anakaa nyumbani. Kazi yake ilikuwa kupika, kuhakikisha nyumba iko sawa, na hakuna siku atamwambia mume wake amechoka katika masuala yale mengine.
Na kujifungua.
Unajua, na kujifungua.
Katika yale masuala mengine. Hafai kuchoka.
Masuala mengine.
Hakuwa anachoka.
Alikuwa hachoki sana kama vile wanawake wa siku hizi. Wanawake wa siku hizi wanakwenda kazini, wanataka wapige kazi kama wanaume, wapate mshahara. Kwa hivyo hawezi kujifananisha mwanamke wa siku hizi anayepata mshahara ama ana biashara yake ambayo anajikimu nayo, haseme ya kwamba mwanamume anatakana akimu mahitaji ya nyumbani asilimia. Ndio, kunao wanaume ambao hawajali, pesa yako ni pesa yako, na yeye anajua na atafanya vile.
It is true.
Walakini kuna wanaume ambao akija katika ndoa anataka mucheze ngoma pamoja.
50-50.
No, hata kama si 50-50.
70-30.
Jipatie kitu, useme utasaidia mume wako. Inamtia moyo ya kwamba kama wewe utakuwa unafanya shopping ya chakula,
Kulipa msichana wa kazi bill kidogo kidogo.
Vitu vidogo vidogo Vinamtia.
Hatukatai.
Wako wengine wanaokataa. Unaona, kuna wengine ambao wanakataa na hawakatai kwa kusema, wanakataa kwa matendo. Na ile inaleta mwanamume katika kiwango cha kuona ya kwamba huyu hatutaenda mbali, Hatusaidiani.
Hatusaidiani.
Huyu ni mchoyo, Huyu ni kupe, unaona?
Pengine alilelewa.
Amekuja kuninyonya, amekuja kuninyonya damu, unaona bwana.
But she's your wife.
Sasa wanaume nao wanakuja na filosofia nyingi bila kuangalia kwamba wacha nijikaze.
Lakini niulize Dan, unapoendelea, familia kama hiyo ama ndoa kama hiyo, yule mwanaume anakaa na kupiga darubini kujua huyu mwanamke alilelewa vipi.
Nikuze
Pengine alilelewa akiona babake alikuwa na providea mamake everything. So hii ndoa ambayo unaniambia kwamba tufanye 70-30, that's a new thing to her.
Mimi hata mambo ya mahesabu siko huko sana. Mimi niko katika ile inaitwa mutual understanding. Wewe, you have come in as a helpmate. Sasa kama umekuja kama msaidizi na unakwenda kazini, kuna msichana wa kazi anayepika. Yule msichana wa kazi analipwa na bwana wako. Unaona, kufanya kazi zote. Wewe pia ule upande mwingine umechoka kila mara. Sasa wewe ni helpmate ama ni bomoa mate?
Bomoa mate. Upande ule mwingine pia umechoka.
Upande ule mwingine umechoka.
Kila wakati umechoka.
Kila wakati umechoka, useme ulikuwa kazini.
Kuna pressure za kazi, Dan.
Unaona? Ulikuwa kazini. Ndio, pressure nakubali ziko za kazi. Lakini basi kama kuna pressure ya kazi, jaribu kuelewa ya kwamba pia huyu mwenzako anapitia pressure. Na ujitahidi pia kusema nitashikililia hii. Lakini wewe bado umeshikilia ile filosofia ya babako. Ambao mama yako alikuwa yuko nyumbani anahakikisha chakula kiko tayari.
Na hachoki ule upande mwingine.
Na ule upande mwingine, yeye kwanza ndio alikuwa anahakikisha ya kwamba yule mwanamume kama baba yako akiingia ya kwamba amepumzika na ametayarishwa. Sasa wewe mume wako anaingia mbele yako, wewe unaingia masaa mawili.
2 hours later. Wacha tufanye hivi, Dan, eh? Nataka tuchambue that article of Psychology Today, 10 reasons why the modern marriages are not working. Eh? Dan, hebu tupeleke kwa hizo sababu ambazo zinavunja hizi ndoa.
Sasa Amy anasema kwamba moja ya hizi sababu Ni mtandao wa jamii, social media, ya kwamba inachukua muda mwingi kwa watu.
Social media.
Kulingana na utafiti ambao ulifanywa, inasemekana kwamba 11% ya watu ambao wanatumia mtandao wa jamii sana hawafurahii ndoa zao.
Asilimia ngapi?
11.
11%.
Ya watu ambao wanatumia simu ya jamii sana hawafurahii ndoa zao.
Oh.
Sasa unapata kwamba hii inakuja vipi? Ni kwa sababu mitandao ya jamii ni mingi, imekuwa mingi. Tukihesabu hapa tutapata labda ni kwa vidole tu, labda ni zaidi ya 5 ambao uko labda huko kwa social, kwa WhatsApp, huko Facebook, huko TikTok, huko na huko kwa Facebook kuna hii inaitwa Reels, alafu kuna YouTube,
It is true. Hata YouTube. Kuna story.
Kuna Google, unapata iko na vitu vingi tu saa ingine unataka.
Yes.
Sasa unapata hivi vyote watu wanataka kuwa na muda. Sasa wanakuwa hawana muda tena
And I agree.
Mara ngapi umeingia nyumbani pengine, ama mtu ameingia nyumbani, anapata mke wake ama mume wake yuko katika simu, anakusalimia tu kidogo, alafu anaendelea na mambo yake katika simu.
Through and through ako social media. TikTok videos.
Hakuna muda wa watu kukaa na kujuliana hali na kuongea. Una shida nyingi zinatokana katika ndoa kwa sababu ya mawasiliano. So unapata yale mawasiliano kama amekata, unapata mtu mwingine anaenda kulala, mwenzake bado yuko TikTok. Unaona,
Anachat na watu ambao hawajui.
atakuja baadaye anacheka peke yake, atakuja baadaye kuja kujiunga na wewe kitandani. Sasa ile yote inaanza kuleta manunguniko ndani ya yule mwingine, na yeye pia anaanza kufanya hivyo hivyo. Muda si muda unapata kwamba quality time katika ndoa inakuwa imechukuliwa, hakuna tena.
Intimacy hamna. Yes.
Na watu wajua wanafikiria intimacy ni
Kushiriki.
Yanaanza katika mahusiano, mawasiliano, watu kukaa pamoja, kujuliana hali, siku ilikuwaje, inakuwa jambo zuri. Jambo lingine ambalo watu wengi hawajui katika saikolojia ya mwanadamu haswa ni nyimbo za mapenzi.
Nyimbo za mapenzi, romantic songs.
Yes. Tuni nyingi za nyimbo za mapenzi zina deal na shida katika mapenzi.
Interesting. Akina Harmonize, especially wa bongo bongo.
Zina deal na shida katika mapenzi. Hazideal, ukifanya utafiti umefanywa katika saikolojia ya mziki na ukapata kwamba mbali na kwamba theme ya mapenzi imekuwepo katika nyimbo nyingi kutoka miaka ya 50 mpaka leo, unapata ya kwamba nyimbo nyingi zinalia either mpenzi wangu ameniacha, ama unalia mpenzi wangu asiniache, ama amecheat, hanipendi, unaona.
Ama nampenda hanipendi, amepunguza mahaba.
Sasa ile yote katika ukisikiza nyimbo kama hizi mara nyingi watu wanaona ni kama ambaye zinachangia kufanya mapenzi ya noge, lakini ukweli wa mambo ni kwamba katika saikolojia zinakufanya kuanza kudevelop insecurity ya mapenzi bila kujua.
Oh, interesting. Kwa hivyo tupunguze vile tuna consume hizi nyimbo.
Ama mtunge zenu ambazo zinasema mapenzi mazuri, sisi tuendelea vyema.
Ama ni ukweli. So
Lakini ukisikiza za watu utapata nyingi zao ni za kutokuwa na uhakika katika mapenzi.
Wow. Kama hizi za Zuchu jamani zinahuzunisha za mapenzi and you na hata zinachezwa Dan katika harusi.
Si unaona bwana. Sasa niambie, unasikiza nyimbo kama hiyo na unapitia hali fulani katika mapenzi, ndio inakuliwaza kwa kiwango fulani, lakini kwa ukweli wa mambo inakufanya wewe saikolojia yako ya uhakika katika mapenzi inapungua, ama unakuwa mtu wa wasiwasi.
Yes.
Jambo lingine ni muonekano tu, physical appearance inapatiwa kipaumbele sana katika mapenzi.
What do you mean? Vile ambavyo haifai.
Sasa nitakuelezea hivi. Kwa sababu tumeshabikia sana physical appearance, muonekano wa mtu, jinsi anavyotokea, ni mrembo, ni mtu handsome, anavaa vipi, anakaa ni mtu yuko na pesa zake, ama anajijali, ama anajua kuvaa, utanashati, tumeshabikia sana. Umesababisha watu kufanya maamuzi ya kuingia katika mahusiano na watu ambao saa zingine they are not compatible.
I agree.
Uliona tu msichana ni mrembo sana ukasema mimi nafukuzia yule mpaka nimpate.
Amebeba. Kuna mtu aliambia mwenzake, wewe wacha kuangalia sehemu ya sitting allowance ya mwanamke, jua kwamba huyu ndiye atakuwa mama ya watoto wako.
Aha. Aha. Kabisa.
Anaweza kufanya homework na watoto.
Ama uliangalia sehemu moja ya mwili?
Kabisa. Sasa unapata kwamba watu wanashabikia hiyo sana, alafu unagundua he was just a handsome boy.
It is true.
Lakini hakuwa serious sana na mambo mengine, hawezi kuwa baba. Hawezi kujukumika.
He has nothing to offer.
Kwanza sasa ule uhandsome wake unaleta shida sasa, maanake kuna wasichana wengine wengi bado wanamtaka.
Wanamtaka. Ni ukweli.
Na yeye hana uvumilivu na hana self control. Sasa unapata kwamba ndoa nyingi haswa hizi za celebrities zinavunjika kwa sababu wanaangalia tu mwonekano wa Na zimeathiri vijana wengi kuangalia tu mwonekano bila kuangalia zaidi ya mwonekano.
Interesting. Yeah, mwonekano.
Na si vibaya kutafuta msichana mrembo, kutafuta mwanamume ambaye ana mwonekano ni mtanashati, walakini hiyo sio sababu muhimu ya kwamba ndoa itadumu.
Hebu nikuulize Dan, because you're a man, eh? Na tunaambiwa kwamba a man is visual. Mwanaume kwanza anaona kabla apende. Sasa itakuwaje sasa tunaanza kuambia wanaume, because of what Psychology Today is saying, eh? Usiangalie sehemu fulani ya mwanamke. How do you start changing the man now from being visual aanze kuangalia from inside character ya mwanamke sasa?
Unajua hiyo ni sehemu tu ya kwanza. Mwanamume anaona msichana ni mrembo na anakuja wanaanza mahusiano, lakini una jukumu la kuweza kumwelewa mtu. Ndio maana kuna kuchumbiana.
The dating.
Imewekwa ile ili kuweza kukusaidia wewe kujua kwamba kama kuna compatibility na huyu mtu ama sio. Na compatibility sio kitandani peke yake. Maanake shida iliyoko na mahusiano ya siku hizi, watu dakika kidogo wameishia kitandani. Sasa ile ina block capacity ya kuweza kufikiria na kuweza kujenga uhusiano unaostahili. Maanake kile tukikutana, kazi yetu ni kitandani.
Kitandani.
Unaona?
Kitandani.
Alafu kesho yake tunataka tuoane sasa, tunagundua kwamba hii ni 1%.
Hata hatujuani.
Tunagundua hii ilikuwa 1%.
Ilikuwa no.
Kuna 99.
Ya kitandani ilikuwa ni 1%. Kuna 99.
Kuna 99. Hii 99 inakuzwa vipi? Hapo ndio shida inapoanza kutokea.
Ai, 99 ni nyingi. 1% ni kitandani tu, Dan.
Yes, 1%. Sex is just 1%. Of course wengine wataargue waseme, jamani patieni 5% kidogo.
Kuna vijana ambao wamevunja moyo.
Lakini ukiangalia masaa yake ni 1%.
Yeah. Ni kidogo.
Ni kidogo.
Na unazungumza hivi Dan, kando na kuwa mshauri nasaha wa masuala ya ndoa, you speaking as a man who is married.
I'm married 20 years.
20 years.
August 14th niligonga 20 years katika ndoa.
Katika ndoa. Mke mmoja.
Mke mmoja. Sasa najua haswa jinsi gani vitu hivi ninavyovisema, na nakubaliana na utafiti wa Amy ya kwamba ni ukweli katika modern marriage hivi ni vitu ambavyo vinasumbua. Jambo lingine ni digital devices getting in the way.
Social media.
Kuna hiyo, lakini kuna simu tu.
Aha.
Wacha na mtandao, simu tu peke yake, TV, unaona?
Kompyuta, tarakilishi, tablets.
Tarakilishi, Hivyo vitu tayari digital devices vinachukua muda mwingi katika maisha ya watu.
Yeah.
Unapata wewe unataka kuongea na mume wako ama na mke wako, yuko kwenye simu, anaongea na marafiki zake. Unaona?
Anaingia bafuni na simu. Na wazee mbona mwapenda kuingia bafu na simu?
Sijui labda ina starehe ndogo ndogo pale ukiwa fanya yale mambo mengine pale ofisini, ukiwa unaonana na manager, labda unakuwa hauna haraka.
Lakini unajua madaktari they discourage watu kuingia msalani na simu.
Najua.
Because ina kuencourage sana kukaa pale na una strain your bowels muscles.
Yes, Kabisa.
It is very very dangerous. Yeah.
Haitakani, lakini unapata kwamba watu wanajipata. Na unajua ukizoea tabia hiyo inakushika. Kila mara ukifikiria kwenda msalani unafikiria, wacha niingie na simu.
Niingie na simu.
Sina haraka.
Yeah.
Starehe ndogo ndogo.
Ni ukweli.
Unaona?
Utatupatia sita Dan, and then tunaweza kupatia wasikilizaji nafasi kidogo waweze pengine kuchangia ama kuuliza swali as we move on, eh?
Jambo lingine ni kazi.
Kazi.
Kuongezeka na kubeba kazi kupeleka nyumbani. Ni desturi kubwa leo katika dunia ya kwamba mtu kama kazi hajamaliza afisini anakwenda nyumbani. Unapata amefika nyumbani, amewekewa chakula, amekula, alafu anamwambia naomba masaa mawili, kuna kazi inatakana nimalize. Unaona? Sasa hile lazima ujue kujibalance. Haswa kama sisi ambao tuko na afisi nyumbani.
Ni ukweli.
Tumetengeneza afisi nyumbani haswa.
It is true. Yeah.
Kwa sababu saa zingine nataka kufanya kazi kutoka nyumbani, nafanya kazi zangu virtual pale. Unapata kwamba ukijua uko na afisi nyumbani unaweza kujipata tu kila mara unataka kwenda afisini. Hauna muda na mwenzako. Na yeye pia hivyo hivyo yuko na deadline za Meet.
Ni ukweli. Yeah.
Hile inaanza kuchukua muda wenu, alafu unapata kwamba inaanza kuathiri ndoa. Mtu anaona huyu
Hanipati muda wake.
Hanithamini. Unajua kupatiana muda inaonyesha unathamini mtu.
It is true.
Mimi kuja hapa ni kwa sababu nakuthamini kama rafiki yangu ya kwamba nimekuja katika hichi kipindi.
It is true.
Vile vile katika maisha ya ndoa, ikiwa hauna muda na mtu, wewe ukiingia tu ni kuoga, kula, kulala ama kuingia kazi nyingine, inamwonyesha yule mtu ya kwamba wewe haumthamini.
It is true.
Na yale manunguniko yanaanza polepole ndani ya moyo. Alafu polepole yanajenga chuki. Mtu anaanza kuchukia mpaka kazi yako.
It is true.
Kwa sababu kazi yako Kabisa.
Hii ndio inafanya ukosa kuwa na time yangu.
Alafu ile ya sita nasema negative news and frequent crises affect emotional well-being. Sasa sijui hii watu watafanyaje, watu kama si ambao tunapenda habari, maanake kazi zetu lazima tuangalie habari.
Ni ukweli.
Utapata kama mke wangu hapendi sana kuangalia habari.
Oh, hapendi.
Kwa sababu anaona saa 3 ile unaangalia habari alafu imejaa vitu, ndarasha, nini, yani, vitu vingi unaona watu wanateseka pale airport kwa sababu wafanyikazi wameenda mgomo kidogo kwa sababu ya Adani.
Vifo, ajali,
Sasa
Adani Group.
Unaingia, unapata kwamba hivi vitu vyote hata kama mlikuwa mko katika muhemko kidogo, mnataka kuwa na wakati mzuri, somehow psychologically inapunguza ile hawa.
You want to have a good time as a couple. It is true.
Unakuwa fikiria Andarasha, unaona, na wale watoto, unaona, unaanza sasa mazungumzo yanabadilika, unaanza, lakini kwa nini unapeleka watoto boarding, mtoto wa miaka 9 jamani, kwa nini?
Kweli.
No. Sasa mumebadilisha ile mood pale. Na sasa hii consumption inakuja paka katika consumption ya mahusiano. Leo hii unapata celebrities wamekosana, wamedivorce, iko kwenye mtandao. Huyu sijui anafukuzia huyu, mahusiano hayakwenda vizuri, inatupwa kwenye mtandao.
Kweli.
Sasa hivi vyote vyote ukiviangalia vina normalize ya kwamba mapenzi yana shida, ndoa haziaminiki, mahusiano hayana maana, Kwa sababu ukisoma habari ama ukisikiliza habari utasikia hizi cheche ziko nyingi.
It is true. Hayanogi. Ni kweli.
Sasa haya yote yanachangia kufikisha watu katika kiwango ambacho wanaanza kuangalia ndoa zao wakiwa na hatihati.
Asante sana Dan. Kuna point ambayo umetaja pale ile ya kupeleka kazi nyumbani. And kuna kitu ambacho Na ni mimi.
Ann, lakini wewe wapeleka kazi nyumbani? Ngoja kwanza kuuliza.
Let me see, let me see. Sometimes I do. By the way, sasa wacha sasa nikwambie kweli sasa. Unaona sasa kama hivi vile ambavyo na control vitu viwili vitatu hapa kazini. Nitapigiwa simu na mtangazaji aniambia Njogu, na ni saa 3 za usiku. Nitafanya nini hapa na pale na pale. Hata on Sunday, I remember kuna Sunday nilikuwa meketi tu kanisani around saa 3 napigiwa simu ya kazini. But because of what I do, lazima I go out na ni attend kwa huyu. Sasa nitafanyaje, Dan?
Balance sasa. Sasa natakana sasa ujue jinsi ambavyo utabalance.
Ama nizime simu.
Pengine kwa sasa huwezi zima simu kwa sababu kuna watu wanakutegemea na majukumu.
Majukumu.
Lakini jinsi gani utaongea na mpenzi wako, mume wako, umweleze, hakuelewe ya kwamba kwa sasa kuna hali kama hii na kwamba ujitahidi kucompensate wakati huu ambao unachukuliwa na kazi, jinsi gani pia utafika wakati useme ya kwamba wakati ule hakuna kazi ama sisumbuliwi.
It is me and you, baby.
Nitapatiana muda. Manake hiyo ndio shida inapokuja.
It is true.
Haujulikani wakati gani kazi imeongezeka, wakati gani kazi
Aha. 24/7 bado uko kwenye laptop, uko kwenye simu, uko kwenye kazi.
Unaweza kuwa na pressure. Mke wangu ni fashion design. Sasa ingine yuko na hiyo pressure. Nguo za watu zatakana kesho. Ananiambia, jamani, naomba unipatie usiku wa leo kama masaa 2 nimalizane na hizi nguo. Unaona, saa ingine hata ananiambia vile bado hujafika na wewe, wacha niendelee na hizi nguo. Maanake tuliweka kanuni saa 2 kazi imeisha.
Saa 2 kazi imeisha.
Ofisini kwangu kazi imeisha na yeye pia amemaliza kazi.
Mko nyumbani nyinyi wawili. It's your time.
It's your time. Kwa sababu usipoweka kanuni kama hizi, vitu vingi vitaingia, alafu mutaanza nyinyi wenyewe tena kujutia ya kwamba mliruhusu vitu kuharibu ndoa yenu na mliviona hivi vitu.
Thank you so much, Dan. Hebu acha tujibu swali la Frida. Mwanaume anasema ameacha wanaume huko nje na amefika saa 6. And the wife wants the husband home early. Yeah.
Vitu viwili ambavyo ningependa kumwambia Frida aweze kutafakari. Moja inaweza kuwa ni tabia. Kuna tabia tu mbovu saa zingine. I'm sorry to say this, wanaita hii siku Hizi sijui toxic masculinity. Unapata kwamba mwanamume usiambiwe la kufanya, wewe fanya vile unavyotaka wewe. Lakini kama ulikuwa unataka kufanya vile unavyotaka wewe na ndio sawa, kwa nini ulioa?
That is a good question.
Unaona? Kwa sababu kama umeoa na uko na mwenzako, lazima muje katika mahali pa compromise. Huyo ujinga wa kusema mimi nitakuja nyumbani vile ninavyotaka, hauko single.
I'm the man, I'm the man.
Hauko single. Au ni mawazo ya kizamani. Mambo yamebadilika. Unaona? Utafanya hivyo alafu mwisho utajipata katika shida.
It is true.
Na manake wewe unajiona wewe ni mwanamume, lakini mke wako umemwachia nani? Yeye kukwambia anakutaka uje nyumbani mapema ni kwa sababu anakutaka wewe.
As the wife.
Yes.
Yes.
Sasa wewe una create a gap. Unakuwa mjinga, una create ile gap, unakuja nyumbani saa 5. Au ni masaa ya kutosha ya mwanamke kufanya vitu vingine vya ajabu ajabu na akarudi nyumbani ameketi atulie.
Wacha nipige makofi. Let me clap there, Dan.
Unaona?
And you know why I'm saying that? Eh? I think kuna kitu ambacho huwa kizungumziwi sana kinaitwa emotional, what do you call it? Eh? There's emotional space gap ambayo inacreatiwa. And emotional space ama gap, eh? Watu wengi ni kama hatuelewi hii ni nini. Na nitaongea kama mwanamke. And nitaongea kama mwanamke ambaye anapenda masuala ya familia. Nimekwambia leo, jamani, baby kuja mapema. Unaniambia we ni mwanaume hutaki kuja. Na uko na mambo yako ya kufanya. Kesho Umeacha wanaume kule nje.
Na umeacha wanaume kule nje. Na umeingia saa 5. Lakini hao wanaume sio mume wako huyu.
Exactly. Siku ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Umetaja kitu mzuri, resentment. Eh? Kwanza unaanza kuchukia. Because there's a gap, yani there's a void, there's some emptiness, eh? Na hii emptiness, ni mume wako tu ambaye anaweza kuijaza. But inafikia mahali sasa, because that man is not available, unaanza kuijaza na vitu vingine.
Kabisa.
Sasa emotional cheating, I think inaanzia pale, Dan.
Inaanzia hapo. Lakini jambo lingine ambalo pia ningetaka kulitupa kwa Frida sasa. Afikirie. Mume wako anapokuja nyumbani mapema ama alipokuwa akija nyumbani mapema, ulikuwa unafanya nini? Kuna wanaume wengi wanakimbilia kule nje. Manake there's too much stress at home. Akija badala ya kukabiliwa na kuhakikisha ile environment ni nzuri ya ndoa, anapewa shida nyingi sana.
Kwani hizo shida nafaa kupatia nani?
Naona. Lakini sasa unajua, ikiwa kila siku nikija ni we ufanye hii, we ufanye hii, we ufanye hii, ama vitu vidogo vidogo vya kugombana, ile environment. Wacha nikwambie, mwanamume anapenda amani. Unaona? Kuna kitu watu hawajui. But a man, when he comes to the house, that is the most peaceful place.
Wants peace. So peace, Dan, inamaanisha
Ikikosekana pale katika nyumba hiyo peace, unaona, huyu mwanamume anatafuta mahali kwengine kokote ambao kunaweza kumfanya atulize akili.
Na hii peace inamaanisha kunyamaziwa ama?
Si kunyamaziwa. Ni kumaanisha kwamba ile environment pale nyumbani si environment ya kutetateta kila mara. Si environment ya lineup ya shida. Unaona? Kuna mahali shida zaweza kuongewa. Lakini kwanza create a conducive environment ambayo inamfanya huyu mwanamume akiwa kazini anafikiria kazi itaisha saa ngapi niende zangu nyumbani.
I just go back home.
Manake jioni ikifika mwanamume kuna vitu viwili tu. Usidanganywe na mtu ambavyo anafikiria. If nyumbani kuko conducive, good food and good sex.
Mambo mawili, chakula na mapenzi.
Sio chakula tu. Chakula kizuri.
Chakula.
Chakula tu yaweza pata kwa mama pima.
Chakula kizuri.
Sasa ikiwa anafikiria hivi vitu kwenda nyumbani, alafu hivi vitu vikosekane, umepika pale mashakura, Mtu anashindwa, si ningeingia basi kwa ile restaurant pale karibu na kazini nikala.
Mashakura. Akiwala.
Sasa nimekuja huku kote kuja mateso namna hii. Tafadhali nisije kesho nipige nyama choma na rafiki zangu, nitakuja hapa saa 5.
Niende kama nimelala.
Niende kama nimelala. Hiyo chakula yenu nitafikiria kama nitakula asubuhi ama pia nitaamka kama nimeenda. Conducive environment attracts a lot of. This is something the ladies don't know. They create this conducive environment mara nyingi wakiwa wanachumbiana na mwanamume. Lakini baada ya hapo inakuwa shagala bagala.
Chakula hakiliki.
Taking things for granted.
Nyumba haikaliki.
Unaona? Unakuja pale nyumba ni chafu. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinachangia kwa ile amani ya yule. Ametoka ofisi safi, anakuja nyumbani kuchafu. Sasa hivyo vitu vyote mtu anashindwa jamani. Ameingia kwa nyumba amepiga sufuria teke karibu imwangushe hapa.
Mtoto sijui amefanya nini hapo, atoka mtoto sijui amwage maji hajapanguswa, anaingia kwa bedroom, sheets bado ziko vile vile walitoka asubuhi, nobody care to make the bed. Najua wanawake mtasema, "Oh, lakini mbona yeye hakutandika kitanda?"
Lakini pia tuko busy jana ama
Ndio nakwambia, lakini nakwambia in your business,
Tufanye mipango. Create time.
Know your priorities.
My goodness.
Unaona? Know your priorities. Ujue mwanamume vitu gani ambavyo vinamshika na kumsababisha yeye ajihisi ya kwamba yuko nyumbani, yuko katika mamlaka yake, anatawala.
Kwenye milki. Dan Mogera, I tell you now, this one, you'll have to create time. Na feel tuko hanging, tuna hang mahali. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Tuna hang mahali. Sasa msikilizaji, fanya hivi, shikilia swali lako, shikilia comment yako. I want to hook Dan for next week. Ata create ratiba, tuone kama tutaweza kuendeleza. So Dan, where can we find you? I know you do so many things.
Mimi napenda tu kukuza watu. Sasa niko katika ile taasisi ama kituo cha Ulumbi Afrika, the Africa Center for Public Speaking. Pale tunakuza watu kuweza kujua jinsi ya kushinda ile inaitwa glossophobia, hofu ya kusimama mbele ya umma na kujieleza. Uwe mlumbi ambaye ukisimama unaweza kuwaeleza watu kwa njia zinazostahili. Lakini pia tunafanya ushauri nasaha, tunasaidia watu ambao wanapitia shida mbalimbali, wanaweza kututafuta. Na wanapotutafuta wajue pia ni kazi.
Aha, ni kazi.
Ni kazi. Hata serikali siku hizi yalipisha sana kila kitu. Sasa na sisi pale pale tuko kazini.
Kuna malipo.
Si charity.
Yeah, ni kweli.
Unaona? Ni kazi. Kwa hivyo watu wanapotutafuta, najua watu saa ingine wanakutafuta sana, wanahitaji usaidizi, na naelewa watu wanapitia shida nyingi, lakini vile vile lazima waje na ile nidhamu ya kwamba wakijua kwamba ni kazi. Sasa tuko unaweza kutupata kwenye mtandao. Tuko either Dan Mogera, ukitafuta tovuti yangu ya Dan Mogera utapata maelezo, unaweza kupata nambari ya simu pale na kunitafuta. Pia kwenda katika tovuti ile ya The Africa Center for Public Speaking. Ukisearch, pengine unataka kujikuza katika ulumbi, pengine uko na phobia ama anxiety unaposimama mbele ya watu.
Ya kuzungumza mbele ya watu.
Sasa tunakusaidia.
All right. Thank you so much, Dan. Pleasure having you back.
Asante.
Tutazungumza na tuko mbele pamoja.
Asante.